Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa yale anayofanya kwenye nchi yetu, lakini kubwa kwenye jimbo letu la Morogoro Kusini Mashariki. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kumteua dada yangu, alikuwa jirani yangu wa hapa, Zainab Katimba. Hongera sana. Na siti yetu imekuwa ina bahati ya watu kuhamia mbele. Naona Zainab Katimba uende ukamsaidie vizuri Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Lakini pia niendelee kumpongeza kaka yangu, babu yangu Mchengerwa. Kwanza pole kwa yanayotokea Rufiji, lakini pia pole, naona leo mnasimama hapo bado una drip mkononi, bado ni mgonjwa. Hiyo ni kitu kikubwa sana, unatuonesha kwamba punda afe mzigo ufike. Hongera sana Mchengerwa. Lakini mimi nikuombe Mheshimiwa Spika, nilisimama hapa mwaka juzi na wewe pia ulielekeza sisi watu wa Morogoro vijijini, watu wa Morogoro Kusini Mashariki, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea huduma ya afya. Tuna vituo vya afya vya kutosha. Mimi ninavyozungumza leo hii tumeletewa kituo cha afya kwenye kata yetu ya Mkulazi, kituo kipya. Tuna kituo cha afya kata ya Mikese, tuna kituo cha afya kata ya Mkuyuni, lakini hatuna hivi vituo vyote vya afya tulivyo navyo Mheshimiwa Naibu Spika, havina sehemu ya kuhifadhia maiti. Hii ni mbaya sana. Leo hii tukipata maiti Morogoro Kusini Mashariki, lazima tuende tukahifadhi Morogoro mjini. Sasa samahani kwa kusema hivi, mtu anaona mtu anakwenda ana rest in peace, lakini hapa ana rest na stress, kwa sababu tuongee ukweli, mtu umefiwa alafu bado utafute gari ya kwenda kuhifadhi maiti mjini. Si wote ambao wakifa wanazikwa hapo hapo. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kaka yangu Mchengerwa, sisi wana Morogoro Kusini Mashariki tunakukubali sana na tunaomba umfikishie salamu zetu Mheshimiwa Rais. Mwambie Morogoro vijijini, Morogoro Kusini Mashariki, yeye alale usingizi mnono, sisi tunakwenda kumpa yeye 2025. Mheshimiwa Mchengerwa, naomba ukwambie tunakupongeza kwa kutuletea gari la wagonjwa katika kituo chetu cha afya cha Mkuyuni, lakini pia unapopongezwa lazima uombwe. Katika kituo chetu cha afya cha Ngerengere tunavyozungumza, tuna gari ya wagonjwa ya mwaka ina miaka 15 na imesha kufa. Kwa kifupi, hatuna gari ya wagonjwa. Kituo chetu cha afya cha Ngerengere tunavyozungumza na wewe Mheshimiwa Waziri, hatuna sehemu ya jengo la mama na mtoto katika kituo cha afya cha Ngerengere. Ngerengere ni kubwa Mheshimiwa Naibu Spika, lakini ninavyozungumza hapa, akifa mtu lazima tupeleke maiti Morogoro mjini. Leo hii hakuna sehemu ya kupumzika ya mama na mtoto. Katika pongezi ninazokupa, mimi nikuombe Mheshimiwa Mchengerwa, wewe ni jirani yangu pale, na kuomba utenge muda uje Morogoro Kusini Mashariki. Tunajua tunakupenda sana, maana nikimuomba naibu waziri wako usije ukasema mengine. Na kuomba wewe Mheshimiwa Mchengerwa, simtake Mheshimiwa Katimba, na kuomba wewe, naomba uje Morogoro Kusini Mashariki uangalie kero zetu. Ikiwa sisi leo hii tunakuombea dua, ulilala umeamka, upo kazini na drip yako mkononi na unapiga mzigo wa Mama Samia, hongera sana. Lakini ili upige mzigo vizuri, tunaomba uje utembee uone changamoto zetu kwenye kitengo cha afya. Leo hii sisi tuna kituo cha afya cha Mikese ambacho kipo kwenye Morogoro Corridor, Mheshimiwa Naibu Spika. Leo hii mpaka leo kinasimamia kama, kinaonekana kama zahanati. Kituo cha afya kimekamilika, hatuna vifaa tiba Mheshimiwa Waziri. Sasa tuangalie kama hatuna vifaa tiba na umetuletea vituo vya afya vya kutosha, kama hatuna vifaa tiba hivi ni vya nini? Tunakwenda kwenye kulia na yena yena ya Mama Samia, lakini tunataka tuwe na afya. Ili tuwe na afya tukamilishieni hivi vitu Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini kingine ambacho mimi naomba nizungumze na niwape pongezi sana TARURA. Amezungumza babu yangu pale wakisukuma kwamba hawa TARURA tuwaongezee mfuko. Hawa TARURA wanafanya vizuri sana. Ila cha ajabu, mimi kiukweli natamani kuiona lami Morogoro vijijini.
Kama TARURA wanaweza kuweka lami baadhi ya sehemu zingine, wanashindwa kutuletea lami sisi watu wa Morogoro vijijini, barabara za TARURA wanashindwa nini mheshimiwa? Mimi nikwambie, nikupongeze na tunakushukuru sana sisi wakazi wa Kiloka, leo hii umetufungulia barabara yetu ya Kiloka Mfumbwe. Tuna changamoto, of course mvua ni janga kubwa, hata wewe ni muhanga wa hizi mvua na sisi pia ni sehemu ya wahanga wa hizi mvua. Jana nilikuwa naongea na kaka yangu Innocent Kalogalis kule Kidunda kwenye bwawa letu lile, mvua imekuwa kubwa sasa mamba wanatoka wanatalii mtaani. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida, pole, lakini pole yetu sote. Tunaomba hizi barabara za TARURA, sisi watu wa vijijini tuna hali mbaya sana. Hizi mvua zimekwenda kuwa miundombinu yote. Tunavyozungumza sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mvua imepelekea kuvunja barabara na madaraja ambayo chini yalikuwa yanapita mabomba ambayo kwatokea Morong'anya kuja Mikese. Leo hii Mikese haina maji kabisa kwa sababu ya madaraja yameharibika. Leo hii tunaendelea kuiombea TARURA ipate pesa ya kutosha iende ikamalize changamoto ambazo sisi wana Morogoro vijijini tunateseka nazo. Nikuombe sana, nirudi kidogo sana kwenye swala la elimu. Mheshimiwa Waziri, kaka yangu Mchengerwa, kwanza nikupongeze kwa kuniletea shule za sekondari za kutosha. Leo hii sisi wakazi wa kata ya Kidugalo tumepata sekondari mpya, wakazi wa kata ya Kibuko tumepata sekondari mpya, wakazi wa kata ya Tegetero tumepata sekondari mpya, ila hizi haziwezi kuwa nzuri kama hakuna walimu. Tuna changamoto kubwa sana ya walimu. Na kushukuru sana kwa sekondari yetu mpya ya Kidugalo, imeshaisha, tumetuletea walimu watano na mpaka sasa hivi hawajaingia kazini, hasa hatujui wako wapi. Tuna shule ya sekondari pale Fulwe, sasa hivi tuna kidato cha kwanza na cha pili na cha tatu. Nikizungumza hapa Mheshimiwa Waziri, hii shule hakuna hata jengo la walimu. Hii shule tunakwenda sisi kimungumungu wakati tunakuamini sifa zako Mchengerwa. Sasa ninapokuomba uje jimboni, nataka uje ututatulie changamoto ambazo sisi kama wana Morogoro Kusini Mashariki ambao tumesema tunalia na mama, jambo la Mama Samia ni jambo letu, na manake wewe ni wa Mama Samia, ndio maana uko hapa unatuwakilisha na unamwakilisha. Tunakuomba uje. Mikese ni kata kubwa, Mikese ni mjini. Leo hii wanafunzi wengi wako Mikese, hatuna madarasa shule ya sekondari Fulwe pale. Na nani wa kumlilia kama sio nyinyi TAMISEMI? Leo hii tukiangalia kata yetu ya Kiloka ina shule ya sekondari, wanafunzi wanatembea kilomita 18 kwenda 18 kurudi. Wanafunzi hawa kweli ikifika kwenye matokeo ya kidato cha 4 ni urahisi sana kufeli, kwa sababu tunakuomba Mheshimiwa Waziri, tumetoa eneo tayari kwa ajili ya nyinyi kutujengea sekondari pale kwenye kata yetu ya Kiloka. Tunawaomba mkiweza kutusaidia, mtusaidie hili kubwa ambalo sisi tunaliomba. Sisi tunatokea kwenye halmashauri. Mheshimiwa Waziri, tuna sekondari ambayo nimemuomba hata Mheshimiwa Waziri wa Elimu, sisi hatuna VETA kwetu, tunaomba shule ya sekondari na ufundi kwetu. Namshukuru Mheshimiwa Waziri, blaza wangu, kaka yangu Profesa Adolf Mkenda ameniahidi kwamba itawezekana, lakini ili liwezekane linawezekana kutoka kwako Mchengerwa. Watu wa Morogoro vijijini tunataka shule ya sekondari na ufundi kwetu, hamwezi kutuletea VETA kwa utaratibu mliopanga wenyewe. Naomba hii shule ya sekondari na ufundi iende ikakae pale kwenye tarafa ya Mkuyuni, na mimi siku moja nikizeeka naona na kumbukumbu yangu.
Asante, ya pili hiyo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.